Wasee, na hope mko poa. Unajua buda wa majua na walombo tovu, na tunataka mje kwa huu mkutano ambao ni mkutano very special, na mjue kwamba mtashimbi tinga wema wake. Tutakuwa tarehe 26 pale Nakuru Athletics, tunawakaribisha Samba Tower. Good.
Wasalimu wote popote ambapo muko, nawaalika katika mji wetu wa Nakuru ambapo tumekuja makanisa yote pamoja kwa madhumuni ya kuweza kuombea mji huu. Kwa hivyo popote ulipo, karibu sana, na kama nikisema majina yangu ni Bishop Jim Mwando wa kutoka pale Njoro, na tunaombea kaunti ya Nakuru. Karibuni sana and God bless you.
Jina langu naitwa Bishop Anthony Mambo, Bishop wa ACK Diocese of Nakuru, na kwa jumla kama viongozi wa kanisa wa kaunti yetu ya Nakuru tunakukaribisha kwa mkutano wa maombi tarehe 26 pale katika kiwanja cha NEC Nakuru Athletic Club. Karibuni wote tuweze kutafuta Mungu. Bwana asifiwe.
My name is Reverend Eunice Ayoti Swegenyi. Ninaalika watu wote mimi ni wa dini ya Church of God. Naalika wote wanaonisikia siku ya leo kukuja mkutano wetu wa tarehe 26 pale Athletics Club, ambao twakusanya watu wote ili tukaweze kuombea nchi yetu ya Kenya, na pia tujiombee ili tukakuwe na umoja kama nchi ya Kenya. Asanteni sana na mbarikiwe. Karibuni tena na tena.
Greet you in the name of Jesus Christ our Lord. My name is Bishop John Maina Kingori, the Bishop of AIC in Nakuru. I'm welcoming you to our prayer meeting on 26th of April this year at the Athletics Ground. And the meeting is for prayers. So we welcome all of you from all the churches.
Asifiwe sana. Mimi ni Apostle Jesse Karanja kutoka Mizpah House of Prayer. Nataka kuwakaribisha watu wote katika kaunti yetu ya Nakuru na nchi nzima ya Kenya katika mkutano ambao utakuwa hapa Nakuru tarehe 26 mwezi wa April pale katika ground ya NAC. Tunakutana na tunaleta mwili wa Kristo na watu wote wa Kenya kuomba pamoja, sababu tunaamini ya kwamba Nakuru ndiyo madhabahu makuu katika nchi yetu ya Kenya, na tunaamini ya kwamba kutoka maombi hayo mambo makubwa Mungu atayatenda.
Pastor Robinson Oseina, on behalf of Youth, Kenyan Youth, the Christian Unions and colleges around Nakuru, we invite you to a prayer day, which is going to be held on 26th of April at the Nakuru Athletics Club. All Christian Union leaders and all youth leaders to whip their youth so that we also participate in praying for our nation. Yes. Thank you.
My name is Reverend Japhet Kiambi, the Superintendent Minister, Nakuru Methodist Church. We welcome you all for our prayer day on 26th of this month at the Nakuru Athletic Club. And we want to encourage all of us to come and pray for our county.
Praise the Lord. My name is Reverend Andrew Mwangi from Jubilee Christian Church, and together with all these church leaders from different denominations from the Nakuru County, we heartily welcome all members of clergy from different churches for this solemn assembly, a day of prayer, on the 26th of April at the Nakuru Athletics Club. Come and let us call on God together for our county and for our country. God bless you.
Yote ya kaunti ya Nakuru. Tumekusanyika pamoja tukitoka katika makanisa tofauti tofauti, tukiwakilishwa na viongozi hapa, wachungaji, maaskofu ambao wanasimamia makanisa hapa Nakuru, na tumekusanyika kwa makusudi ya maombi ambaye tunayatayarisha tarehe 26 mwezi huu wa April hapa katika Athletic Club ground, siku hiyo kwa ajili ya kuombea Kenya yetu. Tunaashiria ya kwamba Mungu ana makusudi makubwa kwa ajili ya mkutano huo ili kulete mwongozo wake katika nchi yetu na katika kaunti yetu.